Lama kwa ujinga wake na wenye viti wenzie kwenye ODC. Ndugu zangu wananchi, lazima tuambiane, Soweto ina wajasiriamali wengi sana na wana sifa za kukopesheka pesa ya serikali. Yeye Lama anatuletea kausha damu. Wewe fikiria mtu anakopa 50,000, Lama anachukua 5,000 ya muhuri. Ni kiongozi huyo tapeli? Lama angekuwa anawapenda watu wake, cha kufanya kilikuwa hivi pale halmashauri, kwa sababu kuna mikopo isiyo na riba na sifa za dada zetu, mama zetu, hawa vijana wajasiriamali wanakopesheka. Ulikuwa ndio muda sasa wa kiongozi kuweka protozo, pesa ije, vijana, kina mama na wazee wakope hiyo pesa wafanyie kazi, sio waletee kausha damu kama anavyofanya Lama. Tena Lama ni kuonye mzee, huo umri sio kuonywa na mimi. Sasa watakuonya wapiga kura, pumbavu kabisa. Tumekuambia atakuonya wapiga kura, wewe umri huo unashindwa hata kuwa na utu, hata kae karoka kinafiki ka kibinadamu huna. Kaangalia ile fomu aliyojaza Lama, wenyewe ni mnafiki huyu mzee, hata kuandika jina la chama chake hajui, ameandika Chama cha Mapinduzi. Hapo mnataka aje atuongoze sisi? Huyo kuwa kiongozi sifa hana. Ndugu zangu, mimi nasisitiza tena, Lama kuwa kiongozi hizo sifa hana. Ndio maana nakwambia, ukiangalia ng'ombe hivi unamwangalia Lama, unaangalia ng'ombe unamwangalia Lama. Ili usimkufuru Mungu, unaweka tu mikono nyuma hivi kwamba sasa Soweto imepata tabasamu. Tumewaletea kijana mwenye nguvu, mwenye akili zake timamu. Kwenye uumbaji wa Mwenyezi Mungu alimuumba mwanadamu ana akili. Sasa wewe Lama, hayo matope kichwani umeyatoa wapi? Elimu ilipata. Sasa Lama, kwa umri huo ulipaswa uwe unajua nini cha kuwafanyia watu wa Soweto, kwa sababu umeshaishi umri kidogo. Sasa wewe unashindana, wewe Lama, umri ule kwenda kucheza pool table kweli jamani? Unajua kuna mambo mengine sasa tuanze kujadili mambo ya kiutu uzima. Umri wa Lama ni wa kwenda kucheza pool table kweli? Shule zetu za Mwenge na Kambarage ufaulu umeshuka. Lama yuko kucheza kamari, Lama yuko na wapiga bili wenzie. Sasa niwaombe sasa wananchi wa mtaa wa Soweto na kata ya Rwanda, tusiwe wakatili kama Lama, tusiwakosee watoto zetu na wadogo zetu ambao hawajafikia umri wa kupiga kura kwa kurudisha mtu kama Lama. Na ikimpendeza Mungu, atakayempigia kura Lama afie usingizini. Basi atakuwa yaani ni uharibifu wa pumzi. Wewe mtu una akili zako timamu kabisa, unaenda eti kumchagua Lama. Ukiacha hapo Chama cha Mapinduzi sijakisema, huyo ni Lama. Ndugu zanguni, uchaguzi tusichukulie poa. Uchaguzi ndiyo sehemu ya maisha. Soweto ndio ikulu yetu. Ikulu yetu haiko Chamwino. Sawa sawa ndugu zangu, ikulu yetu ndio hii hapa Soweto, haiko Chamwino. Sasa huyu Lama huyu sijui ametokea wapi mzee. Unajua hata wauni wanazeekaga, si ndio? Ndio kama kina Lama. Ndugu zanguni, kwa mujibu wa katiba ya mwaka 1977 imesema rais ndio mfariji wa taifa. Ina maana sasa kwenye mtaa, kwa sababu ni serikali kamili, ina maana mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndio mfariji wa mtaa. Lama, tabia ya kutongoza mpaka wanafunzi, wewe mzee umeitoa wapi? Umetoa wapi? Hebu muwe na maadili basi.
Huo ndio mfariji. Angalia mabinti aliyounga kwenye TASAF fulani, wazee wenye ambao kweli wana uhitaji wanaambiwa mpaka wabebe takataka ndio watawafikiria kwenye TASAF. Lakini hivi vibinti vinavyovaa vinguo vimeandikwa Tulia Trust eti wameviweka kwenye TASAF. Hiyo dhambi mtatubu wapi kina Lama? Alafu wenyewe wananchi hawa sio kuwachekelea. Hawa twendeni tukakasirike kwenye boksi tukawaadhibu. Twendeni tukawaadhibu kwenye boksi. Hebu angalia Soweto ilivyokaa kijanja kabisa, viwanja vya kupima kama Ombei kwetu Block hapa na Forest wanakaa wajanja. Wazee waliotusua wameacha miji mikubwa na watoto wao wenye akili wameiendeleza miji mikubwa. Soweto imekuwa mji wa kibiashara. Tunawezaje kukubali kuongozwa na ng'ombe? Mungu ametupa akili. Hii dhambi tutatubu wapi? Kwa sababu ya muda, tunamleta mgombea wetu kwenye jukwaa hili kwa sababu mgombea wetu ana maadili. Hautakuta anahangaika kama anavyohangaika na Lama na mambo ambayo hayahangaishi. Hivi unakuwa mwenyekiti wa ulinzi na usalama, unakuwa ni sehemu ya kudhulumu haki ya mtoto wa kike kusoma. Wewe umerogwa wewe. Kuna binti alifaulu hapa, uguruguru wa vijana wa Chama cha Mapinduzi na vipikipiki walivyopewa wakamrubuni mtoto wa watu. Lama ndo alitaka ashiriki kwenye lile tukio. Kuna mjumbe pale alisema hili hapana, hili Lama hapana, tutauzea jela. Sasa Lama ameshindwa kuwa hata na uelewa jambo dogo kabisa kama hilo. Tunamleta kwenu mtoto wenu hapa hapa aje aongee na wazazi wake, wajomba zake. Ndiyo mambo huyu hapa atakuja, atazungumza, ataeleza tunaenda kufanya nini kwenye miaka 5. Achana na panyarodi. Mzee Lama, muli ya serikali haulazi nyumba ndogo mkosi. Ndio maana watoto wetu hawa unakuta mama ametindikiwa kidogo, shida zimekuwa nyingi nyingi, aseme nichukue kamkopo haka, mtoto aende shuleni, mtoto aende shule. Rama, tunakuonya ni ratiba ya serikali, ushirikina baadaye. Ili sasa kwamba mtoto aende shule agonge studio, bado mnang'ang'aniwa kweli. Pepo la Lama halihitaji sauti ndogo, linahitaji kupokewa. Ndugu zanguni, kwa sababu ya muda hatutasubiri, tutaendelea. Lama muhuri ameweka nyumba ndogo. Unakuta mtu una shida ya haraka haraka kwamba labda mtoto aende shuleni haka kaela nikarudishie, unaenda kugongewa na muhuri umeshachafuliwa na kina Lama. Mtoto anamaliza chuo hata ajira hapati, anaishia kuwa naye chawa. Tumemsomesha mtoto anakuwa chawa. Inauma sana ndugu yangu. Sudi, hebu naomba ninyongee mitambo hapo ili kusudi mheshimiwa mwenyekiti aanze kunena ili ya male. Tuna nusu saa tu hapa za mwenyekiti. Kwa hiyo endelea kuseti mitambo. Lakini pamoja na hayo tunaendelea. Hakuna kususa. Ndugu zangu, tarehe 27 ni siku muhimu sana. Tukapige kura, tukalinde kura, tuwatoe panyarodi hawa madarakani. Tuongozwe na ng'ombe mpaka lini wakati Mungu ametupa akili? Ndugu zangu, tutaomba msamaha kwa yaliyotokea. Sisi ni sio binadamu ule, hivyo ni vyombo vimetengenezwa na mwanadamu. Kwa hiyo yanayotokea tukubali yametokea, lakini ukweli lazima tutasema. Lama sasa basi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikukaribishe, na kabla ya kukaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sasa wananchi muweze kusikiliza hii sauti, muweze kusikiliza vipaumbele. Mgombea wetu sio bubu, ataongea.
Atazungumza nini tunaenda kufanya, na sisi kama chama tutawapa maagizo ambayo yanaenda kuwafaa wananchi. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Wakristo wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu, assalamu alaikum. Vijana wenzangu, people Chadema, nipo hapa kwa ajili ya kutaja sera zangu ambazo nitaenda kuwafanyia wanaSoweto kuanzia tarehe 27 na kuendelea, kwa sababu nina hakika na nina uhakika naenda kushinda. Sera ya kwanza ni kwamba mihuri itakuwa bure. Hakuna mwananchi yeyote atakayechajiwa juu ya muhuri. Wewe ufike ofisini unataka kazi au kuna issue fulani ambayo wewe unaifuatilia, iwe ni ya michango au mikopo ya kiserikali unachukua, muhuri utakuwa bure. Kitu cha pili, jamani, wazee wangu hata na vijana wangu wakazi wa Soweto, mnajua hii Soweto jamani ndio yakuwa na mitaro vipisi, yaani mtaro unashindwa kujua umeanzia wapi na unatokea wapi. Soweto ni ya kukosa umeme, kukatika katika kwa umeme. Soweto ni ya kutozeshwa hela wazee wetu eti zile ya misiba. Wakati huo Soweto tuna vitega uchumi vingi ikiwemo gesi, hoteli na vitu vingine kibao ambavyo mnaviona kwa macho yenu. Hii barabara ni barabara ya pili kutoka barabara kuu, lakini tazame leo hii mtu unatembea hata ukidondosha 200 uioni. Ninawaahidi wananchi wa Soweto, endapo mimi nikachaguliwa kuwa mwenyekiti pamoja na wajumbe wenzangu, ninahakikishia ninahakikishia
Wameloga vyombo.
Ninahakikishia wanaSoweto hii barabara na hizi barabara ambazo zinatinduliwa mwaka mzima, hii barabara kazi yake ni kuwekwa viraka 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 viraka. Zimekaribia kampeni ili mjue ya kwamba uchaguzi wa serikali ya mtaa ni muhimu kuliko uchaguzi wote. Zimekaribia kampeni, wameifungua yote, wametuwekea vumbi. Ninahakikishia wanaSoweto tutaenda kufanya mabadiliko ya barabara zetu na kuwa safi kama miji mingine, kama sehemu zingine. Yaani Soweto itageuka kuwa Dar es Salaam, hii itakuwa safi. Soweto sio ya kuwa katika listi ya miji michafu, ya kuwa katika mitaa michafu. Leo hii tuogope mtu mmoja. Mimi nikiambia wazee wangu, jamani, nagombea Soweto, wanasema utashindana na mtu fulani. Wewe Soweto ya kumwogopa mtu fulani. Nahakikishia wanaSoweto tutaenda kufanya mabadiliko ya kila namna, ili mradi Soweto hii ikawe safi na ile michango ya kiholela haitakuwepo. Hakuna mzee yeyote atakayechangishwa hela ya msiba. Hakuna mzee yeyote wa Soweto atakayechangishwa hela ya msiba, atakayechangishwa hela sijui ya udhamana, atakayechangishwa hela ya muhuri. Kila kitu kitakuwa ni bure, kila shughuli ya Ofisi itafanyika bure. Naombeni kura zenu wazee wangu, naombeni kura zenu wa vijana wenzangu wa Soweto. Pia Soweto tumebarikiwa kuwa na soko kubwa kweli kweli, lina vijana wenye fedha. Kuna vijana wamejiwekeza hapo, kuna wazee wetu wamejiwekeza hapo. Na hakikishia soko la Soweto, endapo kuna kiasi chochote cha pesa kitatoka halmashauri au kitatoka jiji au kitatoka sehemu yoyote ile, mikopo itakayojitokeza itakuwa haina riba. Hata muhuri utakao kuja kuchukulia utakuwa ni bure, na mikopo haitakuwa na riba aina yoyote. Nashukuruni, naombeni kura zenu ninyi pamoja na wajumbe wenzenu. Pia natambua uwepo wa vijana wa Mheshimiwa Sugu, naona wamekuja. Mungu awabariki na hakikishia itifaki Soweto imezingatiwa. Asanteni.
Asante sana studio. Mmesikia vipaumbele vya mgombea wetu, ndio maana tumewaambia achaneni na Rama, Rama ni panyarodi. Vipaumbele vyake amesema huduma za kiofisi ni bure, kwa sababu ofisi za serikali sio genge la walanguzi. Huyu hapa mimi nakazia alimosema, zimetoa na vijana wa chama, hatuna wasiwasi wala tutegemei posho, kwa sababu maisha hayaongozwi na posho. Mgombea wetu huyu hapa ameeleza, kwa sababu ni kijana na anafahamu mifumo ya pesa, ndio maana amesema atahakikisha anafuatilia 10% zinazotolewa na halmashauri ya jiji. Ule mkopo kwa sababu hauna riba, hautaumiza wajasiriamali wadogo wadogo kama hawa tulionao Soweto. Mmemsikia amesema huyu mheshimiwa, amesema atafuatilia mikopo ile ya halmashauri isiyo na riba kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Wewe unayetaka kwenda kuchagua Chama cha Mapinduzi na huyo Rama, tumekwambia kimpendeza Mungu kabla hujaamka ukiwa usingizini. Maana ndio unaotukwamisha sasa. Hivi wewe una akili kweli timamu? Unaamka asubuhi unaenda kumchagua Rama au kiongozi? Rama hata ng'ombe zinambishia. Ndugu zanguni, uchaguzi tumesema usichukulie poa. Unayemwona huyu mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria ndogo ndogo za TAMISEMI, huyu ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa kwenye mtaa. Sasa Rama anaweza akalinda kitu gani? Rama anaweza akalinda kitu gani? Angalia kijana huyu hapa, ana uwezo wa kulinda raia na mali zake kwa kushirikiana na polisi kata pamoja na vijana wenzie. Wana uzoefu namna gani ya kuhakikisha mitaa yetu itakuwa safi, iwe salama. Soweto iwe half London. Unaamka asubuhi unasema unaenda kumchagua Rama, tusemaje umerogwa wewe? Au ni majini? Ndugu zanguni, mgombea wetu amezungumzia mitaro, amezungumzia mitaro. Tuna hiyo changamoto, mitaro inakwama maeneo ambayo yanakuja kuzalisha takataka. Mheshimiwa mwenyekiti wetu amesema ataenda kufanyaje? Kushughulika nayo. Sasa unaendaje kumchagua Rama, ndugu yangu? Ndugu zangu wana Soweto, kwa upendo kabisa nawaomba kwa unyenyekevu, kwa nia njema kabisa, tunaomba mkawapatie kura za ndio vijana wetu hawa, wakae awe mwenyekiti wa mtaa Soweto, mpatie kura yeye pamoja na wajumbe wake. Ameeleza.